Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Ebwana, moja kati ya mchezo mkubwa hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, nchini Algeria, Afrika na ulimwengu mzima kwa ujumla, basi ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya USM Alger, ambapo mchezo huu ni mchezo wa fainali kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2022 2023, ambapo tunaishuhudia klabu ya soka ya Yanga Sports Club wameweza kuweka historia ya kufuzu hatua ya fainali michuano hii mikubwa kombe la shirikisho barani Afrika kwa kuweza kuitoa klabu ya Afrika ya Kusini Marumo Gallants kwa aggregate ya goli 4-1, ambapo Yanga alishinda bao 2-0 katika dimba la Mkapa, kisha kule bondeni kwa Madiba basi kwa upande mwingine Yanga wakaweza kushinda bao 2-1. Kwa hiyo wakaweza kupita fainali kwa kishindo. Wameweza kuweka historia ya kuwa timu ya kwanza kutokea nchini Tanzania kutinga hatua fainali michuano mikubwa inayosimamiwa na CAF. Na kwa upande wa USM Alger, wao pia ni mara yao ya kwanza kutinga hatua ya fainali michuano mikubwa ya CAF, ambapo ikumbuke ya USM Alger wanatokea katika nchi ya Algeria na wao waliweza kuwaondosha ASEC Mimosas ya nchini Ivory Coast, ambapo ikumbukwe katika mchezo wao kwanza ugenini walitoa sare ya 0-0. Kwa upande mwingine mchezo wa nyumbani kwao walishinda bao 2-0. Kwa hiyo fainali hii inakwenda kuzikutanisha timu ambazo kwa upande mwingine hazina uzoefu na fainali, lakini ndio hivyo, kutokana na viwango ambavyo wameweza kuvionyesha msimu vimeweza kuwafanya tatizo hizi timu hizi mbili kuweza kutinga hatua ya fainali michuano mikubwa inayosimamiwa na CAF. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaamini klabu ya soka ya Yanga Sports Club itakwenda kupata ushindi katika mchezo wake wa kwanza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya USM Alger kutokea katika nchi ya Algeria, hebu bonyeza like katika video hii, alafu nenda eneo la comment ka comment kama wewe ni Mtanzania unaiombea Yanga Sports Club kushinda bao ngapi, alafu nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako mchezo huu unaufuatilia ukiwa maeneo gani, kwa sababu ni mchezo ambao utakwenda kuvikutanisha vilabu ambavyo vina mashabiki wengi hapa barani Afrika na nje ya bara la Afrika. Kwa hiyo comment, alafu share video hii katika magrupu ya WhatsApp ya wanayanga na wana michezo wote nchini Tanzania. Sasa kuelekea katika mchezo wa Yanga Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya USM Alger. Tumeweza kukishuhudia kikosi hiki siku ya leo cha USM Alger kimeweza kuwasili katika nchi ya Tanzania kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo wa fainali, ambapo ikumbukwe mchezo huu utakwenda kuchezwa siku ya Jumapili majira ya saa 10 jioni katika dimba la Mkapa, ambapo tunashuhudia siku hii itakuwa ni tarehe 28 ya mwezi Mei 2023. Na mara baada ya kikosi hiki kuwasili kupitia kocha mkuu wa kikosi cha timu ya soka ya USM Alger, hapa tukienda kumwongelea kocha anayefahamika kwa jina la Abdelhak Benchikha, ameweza kufunguka na kusema kwamba hawaihofii Yanga hata kidogo, wanaamini kwamba wao pia ni timu kubwa, kwa hiyo Yanga wanatakiwa kuwa na hofu na wao pia, ambapo kocha huyu anasema hivi: Yanga wanatakiwa kufahamu kuwa wanakwenda kukutana timu tofauti kuliko walizokutana nazo katika hatua walizocheza. Tunalihitaji hili kombe, tunauheshimu uwezo wao, lakini sisi ndiyo USM Alger. Huyo ni Benchikha, ambapo kwa upande mwingine huu ndiye kocha mkuu wa kikosi cha timu ya soka ya USM Alger, kwa maana kwamba kocha huyu haihofii klabu ya soka ya Yanga Sports Club, na anaamini kwamba mchezo huu utakwenda kuwa ni wa kuvutia kwa sababu vilabu hivi vyote vina ushindani mkubwa na vimeweza kufika hatua fainali, basi vimeweza kuonyesha kiwango kizuri. Hebu aenda eneo la comment ka comment kuelekea katika mchezo huu. Je, timu gani itafanikiwa kuibuka bingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika? Enda eneo la comment ka comment. Asante, bye bye.